Alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena nimekuja kukuchukulia nyumba hapa. Hii nyumba inapatikana Msasani, nyumba yenye ukubwa wa eneo square mita 650. Nimetembea kilomita kadhaa kutoka makao makuu yangu ya ofisi zilipo, kutoka Chamazi mpaka kufika Oysterbay. Hii nyumba iko karibu na kituo cha polisi Oysterbay, iko karibu na kituo cha polisi cha Oysterbay. Nimekuja kuchukulia nyumba. Haya ni maeneo kama unavyoyaona, maeneo mazuri kabisa. Nyumba yenyewe tunayoongelea nyumba ni hapa. Hii ni barabara kubwa ambayo ni barabara ya lami ambayo tunaita barabara Mandazi Road, nani Mandazi Road kwa maelekezo nilopewa. Hapa ni Msasani. Jengo hapa ambapo ni msikiti wa ghorofa kama unavyoona majirani. Ni barabara tuseme kwa wastani yenye pilika pilika za kibiashara. Ni jengo ambalo limekaa vizuri kabisa kwa ajili ya biashara. Mazingira ni mazuri kama unavyoona, nyumba iko mjini kabisa. Hapa naongea nikiwa niko Oysterbay. Nyumba hii hapa, nyumba kwa kumbele ina maduka manne, isipokuwa eneo hili lina vyumba 9 ndani. Kwa haraka haraka, ina maana kama ni jengo la kibiashara ambalo unaweza ukajenga kwa mazingira haya hapa kama unavyoona. Haya ndo mazingira yalivyo. Mazingira ya nje ni kama unavyoona. Hii ni barabara ya Mandazi Road kutoka kituo cha polisi pale Oysterbay kuja kwenye nyumba sio mbali, kama mita 900. Hii ni barabara ya Mandazi Road kama unavyoona, ambao ni jengo hilo hapo kama unavyoona muda wako. Jengo letu ndio hapo lina frame 4. Ninakuonesha mazingira ya nje kisha baadaye tutakwenda ndani. Nyumba iko mjini kabisa, nyumba inafaa kwa biashara kama unavyoona. Barabara yetu ndio hii hapa yenye pilika pilika, ambao kutoka pale Zantel, makao makuu ya Zantel kuja kwenye nyumba wala sio mbali, ambao unakuja na barabara moja kwa moja kama unavyoiona. Hii ni barabara ya Mandazi Road. Barabara ya Mandazi Road kama unavyoiona hii hapa, ambayo inapita moja kwa moja, ambao ndo hii inaelekea moja kwa moja, ambao ukisogea mbele hapo unakutana na kituo cha Zantel. Ukiachana kituo cha Zantel unakutana na kituo cha polisi ambao ni Oysterbay. Nyumba ya kisasa kabisa. Hapa kuna mtaa hapa kuna soko. Kuna soko ambalo liko hapo kama mita 100 kutoka kwenye ili jengo. Kwa tuko katika mazingira ya nje. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Sasa tunakwenda ndani ukapate kwenda kuona mazingira mazuri ambayo ni ina fremu ya kwanza, ya pili, fremu ya tatu, fremu ya tatu. Fremu yetu ni ya kwanza hii hapa, fremu ya kwanza, fremu ya pili. Ukiachana na fremu ya pili kuna fremu ya tatu hii hapa kama unavyoona. Ukiachana na fremu ya tatu kuna fremu ya nne hii hapa kama unavyoona. Ukiachana na fremu ya nne sasa tunakwenda ndani. Nyumba inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 480 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani pale pindi utakapokutana na familia. Asalamu alaykum. Haya ndo mazingira yetu kwa wani huku. Mazingira yetu ndo kama hivi unavyoona. Eneo hili unachukua, unavunja, unapandisha kifleti juu kwa sababu imejengwa kwa mtindo fulani tu, familia watu wanaishi, lakini kama unavyoona mazingira ya ndani, tunaingia ndani. Odi hapa jamani. Sasa ndo mazingira yetu ya ndani. Mazingira ya ndani ni kama hivi. Kuna sehemu unaweza nikawasha taa hapa. Hayo ndo mazingira yetu ya ndani kama unavyoona. Tuko kwenye corridor ndefu hapa. Bei ya jengo thamani yake ni shilingi milioni 480 tu, pesa za Tanzania. Milioni 480. Mazungumzo mezani pindi pale utakapokutana na familia. Jengo ndo ili hapa hili. Nenda pale YouTube channel zetu za YouTube, nenda pale Facebook, Instagram, TikTok. Nenda ka subscribe pale, nenda kaangalia, nenda ka follow pale, utakutana na bidhaa hii hapa. Bidhaa ni nzuri kabisa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kwa wastani vyumba vinavyoishi watu ni vyumba visivyopungua vyumba 9. Vyumba 9 ambavyo vinaishi watu. Fremu za maduka ziko fremu 4. Mazingira ndo kama haya ya ndani unavyoona mdau wangu. Jengo ni eneo lake lina ukubwa wa square mita 650. Dokumenti zinazotumika, dokumenti ni offer. Dokumenti ni offer. Bei ya jengo ni shilingi milioni 480. Unanunua ardhi, unavunja, Unafanya uwekezaji unaotaka wewe mwenyewe binafsi. Kama unapandisha fleti, unapandisha nini, jengo liko barabarani kabisa yani. Jengo liko barabarani. Kutoka makao makuu ya Zantel kuja kwenye jengo sio mbali, ni mwendo kama wa mita 900. Kutoka kituo cha Oysterbay kuja kwenye jengo wala sio mbali, katika ubalozi wa Marekani sio mbali kuja kwenye jengo hili. Hii ni barabara ya Mandazi Road, jengo letu ndio hili hapa. Fremu zetu narudia tena ndio hapo, fremu ya kwanza. Fremu ya pili inauza majiko ya gesi. Fremu yetu ya tatu inauza duka la vinywaji kama unavyoona. Fremu yetu ya nne ni ya uwakala. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, ambao nimesafiri kutoka makao makuu kutoka Chamazi mpaka nimekuja maeneo ya Masaki Msasani, ndipo nilipokuwepo siku ya leo. Nimekuja kuchukulia nyumba hii hapa. Nenda pale Facebook, nenda pale TikTok. Huu ni mtaa wote ambao nakuonesha. Huu ni mtaa kama ninavyokuonesha mtaa wetu, mazingira kama unavyoyaona, mazingira yako sawa kabisa. Ka subscribe pale YouTube kwa jina la Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Facebook, nenda pale TikTok kwa jina la Dalali. Yaani ni mandhari ya nje jinsi ninavyokuonesha, hata ukiwa unakuja usipate shida. Yaani uelewe kabisa ni biashara iko katika mandhari gani, biashara iko katika mazingira gani, biashara iko mjini kabisa, ni kama unavyoona. Biashara iko mjini kabisa, mda wangu. Hii sio ya kukosa, mda wangu. Kama unavyoona mazingira hayo hapa Msasani. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoonekana. Hii ni barabara ya Mandazi Road kama unavyoonekana, ambayo ni barabara ya Msasani. Mazingira mazuri. Kuja usafiri wetu hapa, nadhani usafiri mnaofahamu, mnaujua vizuri kama unavyoona. Sikuone hii ni mazingira ambayo hiyo nyumba imepakana nayo. Hamkawi kusema unatuonesha onesha tu. Kama unavyoona, huu ni mtaa, jengo lenyewe hili hapa. Nimeshaingia ndani, jengo limeonekana. Jengo ni zuri, jengo ni safi kabisa kama unavyoona. Kutoka Zantel kuja kwenye jengo hili hapa sio mbali. Bei shilingi milioni 480 tu, pesa za Tanzania. Njoo kutane na mwenye mali. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Service charge ni shilingi 50,000. Service charge ni shilingi 50,000 kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa biashara hii hapa. Kumbuka utakaponunua jengo kuna 5% ni mali ya Dalali Hakwea Hakwea. 5% mali ya Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, nenda pale YouTube. Mazingira ndio hapo kama unavyoona. Namba zetu za simu ni zile zile 0787 96 62 96, 0713 96 62 96, 0765 50 70 40. Asanteni. Jengo hili hapa, hili jengo la kisasa kabisa.